Mtazamaji wa Simamia TV, nipo Rulenge ambapo mechi imechezwa kati ya Benako pamoja na White Star ambao wao wanatokea katika hapa kata ya Rulenge wilayani Ngara. Nipo na shabiki, ataniambia ni shabiki wa timu gani. Mambo vipi?
White Star, safi.
Majina yako?
Naitwa Felician John,
Ni shabiki wa timu gani?
shabiki wa White Star Rulenge.
Okay, mchezo tunaona ni mpaka sasa ni Rulenge mnaongoza, yani White Star bao 2-0. Unazungumziaje labda ushindi huu ambao upo mpaka sasa?
Kwa kweli ushindi ni mzuri na matokeo huwa yana matokeo matatu. Siwezi kusema kwamba wameshinda kwa sababu ni wenyeji, wamecheza na Benako wamecheza, lakini huwa matokeo ndivyo yalivyo.
Unadhani mmewazidi wapi timu ya Benako labda ambapo ni udhaifu wao nyinyi kama mashabiki mnaamini mpaka mmewashinda kwa timu yenu?
Hapana, sio udhaifu, isipokuwa mpira una matokeo matatu: kuna draw, kuna kushindwa, kuna kushinda.
Sawa, malizia kwa majina yako.
Kwa jina naitwa Felician John.
Asante. Mtazamaji, nipo na shabiki mwingine, naomba mwingine wa kuzungumza naye hapa. Mambo vipi?
Fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Anthony Laurent Ignace.
Okay, wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi sio shabiki, mimi ni mchezaji wa White Star.
Ni mchezaji wa White Star.
Ila
Mbona leo sijakuona uwanjani?
leo mimi nipo majeruhi, sijapata nafasi ya kucheza.
Okay, sawa, mmeongoza kwa bao 2-0 dhidi ya Benako. Labda unazungumziaje ushindi huo?
Sisi tumejipanga, kulikuwa tumejipanga kushindana nao na goli tulizopata ni ndogo sana kwa sababu tulikuwa tunahitaji goli nyingi.
Kwa mkoa mnataka mwafunge goli ngapi labda?
Sisi malengo yetu ilikuwa kama goli kwenda juu 5-6.
5-6. Na labda nini cha kuambia viongozi wa NDFA wa shirikisho la ambao la mpira wilayani Ngara?
Sisi tunachowaomba kama wanavyoona hivi, tunajitahidi kupambana. Kama kuna chochote waungane na sisi, kuna mengi yanakuja kwa sababu kuna ligi ipo mbele, kuna mengi yanakuja.
Sawa, lakini tumeona kupitia mbunge wa jimbo la Ngara Mheshimiwa Doto Jason Bahemu wakati anagawa tuzo pale Kabanga kwenye ukumbi wa Free Zone alitangaza kwamba katika ligi ambayo itaenda kuanza anatamani mshindi wa kwanza apewe milioni 5, wa pili milioni 3, wa kwanza milioni 3, milioni 5, wa pili milioni 3, alafu wa tatu milioni 2. Unazungumziaje? Lakini pia mtajipangaje nyinyi kama wachezaji na kuelekea katika msimu wa ligi ya wilaya?
Sisi tulichojipanga, tumejipanga kuchukua kombe, sio kushiriki, ni kuchukua kombe tuje nalo.
Sawa, maliza kwa majina yako.
Mimi naitwa Anthony Laurent Ignace.
Sawa, mtazamaji wa Simamia TV, naomba shabiki wa mwisho hapa kuzungumza naye. Naomba shabiki wa mwisho wa kuzungumza naye. Bro, mambo vipi?
Safi.
Majina yako?
Naitwa Abdul Amri.
Wewe ni shabiki ama ni mchezaji?
Mimi ni mchezaji White Star.
Wa timu gani? Okay, mnazungumzaje ushindi wa leo ambao umeupata dhidi ya Benako?
Nimefurahi sana. Pia tumejipanga vizuri kwa tunafanya mazoezi.
Na labda kwenye mchezo huu kitu gani ambacho wakati mnakuja kucheza na Benako mlisema leo kitakuwa ni special kwa ajili ya mechi hii, kwa sababu nasikia kwa hapa Ngara Benako na White Star inakuwa ni mechi ngumu sana.
Sawa, si tumejipanga sana kwenye mazoezi nini to, kocha ametuelekeza tuwe na nidhamu nini basi.
Sawa, mmejipangaje kuelekea katika mashindano ambayo yapo mbele hapo? Kuna ligi ya wilaya ambayo tunaifahamu muda wote inakuwepo. Mmejipanga vipi nyinyi kama wachezaji, kama timu pia?
Si kama wachezaji na timu tumejiandaa vizuri sana kwenye michezo nini, tuna nguvu pia tunafanya mazoezi vizuri sana.
Sawa, asante sana. Maliza kwa majina yako.
Naitwa Abdul Amni Chazi.
Sawa, okay bro, sogea hapa kidogo. Mambo vipi?
Fresh.
Majina yako?
Mi naitwa Andrea John Kifoka.
Sawa.
Ya.
Shabiki wa timu ama mchezaji wewe?
Mi ni mchezaji pia na ni shabiki.
Okay, sawa, tusimamie wapi? Mchezaji, shabiki?
Na ni mchezaji tu.
Sawa, unazungumziaje mchezo wa leo ambao tunaona White Star mmewaongoza Benako?
Ya, mchezo wa leo ni mzuri. Nikiangalia timu yangu hii hapa ambayo imo uwanjani nacheza, ni timu yangu pia ambayo nachezea na mimi. Kwa kweli leo wamenifurahisha. Mbinu walizozitumia leo naona zimefanikiwa. Pasi zimepigwa na tumeweza kuscore magoli mawili hapa.
Kwa hiyo labda ulitarajia haya ambayo yamefanyika leo ambayo matokeo mmeyapata?
Kwanza namshukuru Mungu kwa kuwezesha ushindi huo. Wapinzani wetu wamejitahidi sana, lakini sisi tulikuwa bora zaidi yao, na ndio maana tumeweza kuscore magoli mawili hayo.
Sawa, neno moja ama la mwisho kwa viongozi ambao wanasimamia soka katika wilaya ya Ngara, una neno gani la kuambia kuelekea katika swala zima la michezo hasa mpira wa miguu?
Viongozi cha kuwaomba na naomba watusapoti sana. Timu yetu ya White Star ni nzuri kwa sababu na wapinzani tuliokutana nao ni wazuri pia, na ndio maana tumeonyesha ule ukomavu wetu kama White Star. Tumeweza kuscore magoli mawili, ni ushindi mkubwa kwetu.
Sawa, shukrani sana.
Asante.
Okay, shabiki wa mwisho naweza nikampata. Shabiki, sitaki mchezaji, nataka shabiki. Shabiki. Shabiki wa mwisho, shabiki. Wewe ni shabiki?
Yeah.
Ngoja niongee na huyu mzee kidogo. Habari yako?
Ni nzuri.
Majina yako?
Naitwa Vincent Rafael Sabyuki.
Ni shabiki wa timu gani?
White Star.
White Star.
Mimi ni veterani, nilikuwa na kichafua enzi za Kinangabo, tuko hapa 2009. Sisi ndio tulikuwa wachezaji mahiri hapa.
Hebu tusogee mbele kidogo hapa. Sogea hapa. Sogea hapa, onekana vizuri kule kwenye kamera. Okay, umesema jina lako unaitwa?
Naitwa Vincent Rafael Sabyuki.
Shabiki wa timu ya Okay, unazungumziaje mchezo wa leo?
White Star. Mechi nimeona ilikuwa tough tough kweli. Inaonekana mechi ya leo walikuwa Kabanga nani Benako amekamea kweli, ila kulingana na uzoefu wetu tumeweza kuwashinda kwa mbinu.
Mmewashinda kwa mbinu.
Yes.
Na unawaambia nini viongozi ambao wanahusika na soka la wilaya?
Viongozi waongeze tu mkakati wa kuweka ili wasiweze kuweka janja janja. Mwaka ule waliweka janja janja tukaweza kutolewa kwenye ligi kwa figisu. Yes.
Kwa hiyo hicho ndio tunachokizungumza.
Ndio.
Lakini nasikia White Star na Benako mkikutana, timu ina mechi inakuwa kali sana, ni kweli?
Ndio, inakuwa kali kabisa.
Ni kwa nini labda?
Kwa sababu wapinzani wanapokuja toka sote tunajuana mifumo, tumesomana. Kwa hiyo kama ni kupaki basi tunabaki basi. Kama kurudi nyuma kushambulia tunashambuliana.
Malizia kwa majina yako.
Kwa jina naitwa Vincent Rafael Savyuki.
Kazi wa wapi?
Warenge.
Aya, asante sana mtazamaji, kama unavyoona nimetoka kuzungumza na mashabiki lakini pia nimepata na wachezaji humo. Wamezungumzia mchezo ambao umechezwa leo hii ambapo White Star wakiwakaribisha Benako na mechi ya kirafiki na mchezo umemalizika kama hivyo. Mtazamaji, nadhani endelea kufuatilia kwa vipindi mbalimbali.